Unapoizungumzia Simba, Simba of course tuna wachezaji wazuri. Unaweza kuona tumemsajili Libasse Gueye, Anicet Oura, Rushine De Reuck, na wachezaji bora hawa. Hawa ni wachezaji wa nyota tano, lakini kwenye ukweli tuzungumze ukweli, kuna tofauti ya wachezaji bora na timu bora. Simba tuna wachezaji hawa watatu wanne ni bora, lakini hatuna nini? Hatuna timu bora. Na ndio maana nasema kwenye mchezo wetu wa mpira miguu, kwenye mchezo wetu wa mpira miguu kuna yes. Kwenye mchezo wetu wa mpira miguu kuna wachezaji bora na timu bora. Kama chemistry ya timu yetu bado. Na ndio maana nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote wa Simba, anayetarajia tutapata ubingwa kwa msimu huu, huyo tumpime afya akili.
Pata.
Of course. Of course. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wote hawataki kusikia. Jana wote tumeangalia mpira. Jana wote tumeshuhudia dakika 90. Kuna mwana Simba gani ambaye anaweza akasema timu yetu imejipata? Unaweza kuona tumecheza na timu dhaifu mafunzo. Hawa ni vijana wadogo, lakini jana tumecheza kama tumecheza na Al Ahly. Na ndio maana nakwambia, hebu ambie machawa wote wanaosema timu imejipata ndio hii. Hii ndio timu ya ubingwa. Hebu kwenye ukweli tuseme kweli. Kuna propaganda imetengenezwa kwamba Simba imejipata ndio hii. Simba ili awe bingwa, ili Yanga Afrika asiwepo. Yanga Afrika ataposhiriki mashindano yoyote yale, of course Simba si hatuwezi tukapata. Na ndio maana kwenye kipindi hiki ama kwenye msimu huu mimi nimekata tamaa kwenye swala la ubingwa.
Pengine tuseme kikosi ambacho alikianzisha mwalimu Steve Barker, wanasema kile kikosi kilionekana kwamba wachezaji hawaanzi, ila kwa imani yangu kila mmoja alisajiliwa aje kuanza pale. Tuseme ile ilikuwa tekniki ya kuwakimbia Yanga ama tekniki ya kuweza kuiendea nusu finali?
Kama nilivyokuambia awali, Simba sisi hatuna timu bora, hatuna timu nzuri, huu ndio ukweli. Lakini sisi tuna wachezaji wawili watatu ambao ni bora. Sasa wanapokosekana hao wachezaji kama Innocent Oura, Libasse Gueye ama Rushine De Reuck, Simba ina struggle. Haiwezekani ukajiita timu bora kwa kutegemea wachezaji watatu. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, kuna mwana Simba gani jana ambaye anaweza kuambia Simba ni bora kwa mechi ya jana? Na ndio maana nasema tumecheza na mafunzo, mafunzo jana imekuwa kama Al Ahly. Of course hakuna nafasi moja, hata nafasi moja ambayo tuliotengeneza ambayo unasema ni nafasi ambayo ya kuweza kutupatia matokeo. Unaweza kuona tayari goli tuliofunga, Suleiman Mwalimu pia amemgonga. Na ndio maana nasema ndani ya wiki hii tutafungwa mara mbili.
Una maana gani kusema hivyo?
Tunakutana na Yanga ambayo Yanga ina timu bora. Unaweza kuona Yanga anakosekana Dube ama Pacome, bado kuna Duke Abuya anafunga, bado kuna nani huyu Mudathir Yahya. Kuna gepu kubwa kati ya wao na sisi. Of course ni kweli ambao mashabiki wenzangu wa Simba hataki kusikia. Unapozungumza ukweli unaonekana wewe msaliti, lakini kwenye ukweli, hebu tuongee ukweli. Hao wenzetu wanaenda kutupiga tena tena. Mimi ninachosikitika, ndani ya wiki moja tutafungwa mara mbili.
Bana, kwenye mwendelezo wa Muungano Cup hapo siku ya jana Singida Black Stars waliweza kufungwa mabao 2-1. Ni mabao mawili ambayo yalitokea comeback kutoka kwa Mlandege. Mlandege hao hao ambao wameonyesha kiwango bora dhidi ya Singida Black Stars, nusu finali wanakutana na Simba. Unaona Simba ikitoboa?
Hebu tuwe wa kweli kabisa. Unavyoangalia jana tulipocheza kile kikosi chetu na Mlandege, Simba tutoboi. Simba tunaadhibiwa. Na mimi naona bora kocha wetu ajivunje kwenye mechi ya Mlandege, kwa sababu tunapokutana na Yanga, Yanga iliyokuwa na wachezaji bora, unaweza kuona Depu karudi, unaweza kuona Dube karudi, brother, tutaenda kuadhibiwa, tutaenda kupigwa tena kama ngoma. Na ndio maana nitumie fursa hii kuambia management ya Simba, hii mechi ya Mlandege tuadhibiwe, tufungwe ili kukwepa aibu na Yanga. Tunapokutana na Yanga, Yanga iliyokuwa na wachezaji hao bora ambao wamerudi, wakina Depu, wakina Dube, brother, mimi nakuwa pia Mungu hatuendi kutoka. Tunaenda kupigwa kama ngoma.
Pengine kukosekana kwa Mudathir Yahya tarehe 3, hiyo Mei 3, unadhani Yanga wataathirika asilimia ngapi? Yaani kiasi gani Yanga wanaenda kuathirika kukosekana kwa Mudathir?
Sasa unapoangalia Yanga Afrika na sisi sasa kuna tofauti. Ujue kwenye ukweli, hebu tuongee ukweli.
Na ndio maana mimi nimechagua kuongea ukweli, kutoa kuliko hisia tuliokuwa nayo. Mashabiki wengi wa Simba tuna matamanio ya kufanya vizuri, lakini timu yetu inatusaliti. Timu yetu bado, unajua utofauti sisi na wao hapo ndio tunapoanzia. Yanga of course watamkosa Mudathiri haya basi, wanaweza kumkosa hata Pacome ama Dube, lakini bado kuna nani? Kuna Duke. Bado Yanga wana Depu, bado Yanga wana timu bora. Brother, sisi tuna wachezaji wawili watatu ambao ni bora. Hawa kina Ribase na Aura ni wachezaji wazuri, lakini kama chemistry ya timu bado timu yetu. Na ndio maana nawaambia mshabiki yote anayeanza ubingwa msimu huu, huyu ana afya akili. Kwenye namba, kwenye statistic bado inatukataa. Kwa timu yetu ndio nasema timu ndio ambayo ya ubingwa. Timu kama ya jana amekosekana wachezaji wawili au watatu, timu ina struggle namna ile. Tumecheza na Mafunzo kama tumecheza na Al Ahly, goli tumepata ya papatu papatu. Leo mwana Simba gani anaweza akasema timu yetu imejipata kwa timu ile? Yanga wanakosekana Pacome, anapokosekana Dupe ama Depu, si ndio? Lakini bado Yanga anafanya vizuri. Hebu nikuhakikishie, hawa Mafunzo wangecheza na Yanga jana, wangemfunga chuma 4 au 5, tungesikia Yanga ananunua mechi. Lakini kwenye ukweli tuzungumze ukweli, hawa wenzetu bado wana timu nzuri, na ndio maana nasema ndani ya wiki hii tutafungwa mara mbili mfululizo, tukilazimisha kuwafunga Mlandege, si ndio? Tukienda kukutana na Yanga, of course wanatuadhibu.
Bana, kwenye mwendelezo wa Muungano Cup vile vile tunaona klabu ya Yanga iliweza kufuzu hatua ya nusu finali sambamba na Azam. Wanaenda kukutana siku ya kesho Pila Ibenge na Pila Pedro Goncalves. Unaona Yanga ikitoboa?
Unapozungumzia Azam na Yanga, hebu angalia statistic, angalia namba. Bado Yanga amemfunga mara nyingi nani? Azam. Kila Azam wanapokutana na Yanga kuna propaganda imetengenezwa kwamba Azam anauza mechi, si ndio? Ama Yanga ananunua. Na hizi habari ni propaganda ndugu zangu, hebu tuziacheni. Yanga ametufunga mara nyingi, hata sisi Simba katufunga mara 6.5. Anastahili kulalamika hizi timu nyingine zote, kwa sababu sisi ndio kama kutuzia katuzia sisi, sisi ndio tumemuuzia Yanga. Unaweza kuona na Azam naye, hata Singida, hata Namungo. Hebu kwenye ukweli tuzungumze kweli, kuna timu gani ambayo inayoshiriki inayocheza na Yanga unasema kwamba sio mteja wake? Of course Yanga kashazifunga timu zote hizi, na ndio maana nasema hawa Azam wanakutana na Yanga, of course ni hakuna mtu yote ambaye ukimuuliza atakwambia kwamba Azam Yanga anafanyaje, anaenda kushinda. Of course ubora wao unawabeba, na ndio maana mimi niko tofauti na mashabiki wengi. Kwenye ukweli tuzungumze ukweli. Yanga of course 90% kashaingia finali. Yanga anaenda kukutana pengine na sisi, na ndio maana mimi naomba tukutane nani na Yanga. Lakini sasa kwenye kuadhibiwa, of course kwenye ukweli Yanga anaenda kutuadhibu, na ndio maana sasa kwenye maji na mafuta atajitenga. Kuna propaganda za kina Huruma. Sasa hapa ndo tunaenda kushuhudia mechi ya kweli, ikiwemo wao Yanga wanaenda kutuziba midomo. Mimi kinachoniumiza zaidi, tunakutana na Yanga mara mbili mfululizo, labda tujivunje mechi ya Mlandege, lakini tukilazimisha kukutana na hao jamaa, aibu itakuwa kubwa. Hawa wataenda kutuziba midomo mashabiki wote wa Simba.
Bana, tamati ya msimu tunaona Suleiman Mwalimu alikuja kwa mkopo wa miezi 6, hatimaye anamaliza muda wake kuwa na klabu ya Simba na kuweza kurudi pale Wydad Athletic Club nchini Morocco. Kwa upande wako una lipi la kusema Mwalimu anatoka?
Mimi kwanza hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba, si hebu tumrudishe Usoa ama tutafute forward mwingine ambaye mwenye uwezo kama Soa, wenye uwezo kama Dube au nani au Depu. Of course namba zao zinawabeba, lakini kwa Mwalimu mimi binafsi hapana. Kwa Mwandengo, Mwandengo nani yule nani yule wa Simba wa jana yule? Mchezaji gani yule? Kuna forward wetu huyu Mwangosi, sijui anaitwa Mwangosi. Of course ni mchezaji mbovu. Haiwezekani ukashinda makombe NBC Premier League ikiwa mwana kombe hili la Muungano, ikiwa unamtegemea Mwangosi ama unamtegemea Mwalimu. Hebu tuweni serious. Muangalie Dube, muangalie Depu, namba zao zinawabeba. Of course wana magoli mengi. Hebu tuweni serious kama kweli tunataka nini? Tuchukue makombe.